Naitwa Apostle Johannes John. Leo nataka nikufundishe rafiki yangu unayenisikiliza. Leo tunaenda kuangalia haya mambo 10 usiyafanye kwa mpenzi ambaye hamjaoana. Haya mambo 10 kamwe usiyafanye kwa mpenzi ambaye hamjaoana, isije ikala kwako. Safari ya maisha yako unahitaji kufanya maamuzi sahihi kwa wakati sahihi ndani ya muda sahihi. Haya 10 usiyafanye. Cha kwanza, kumpa pesa, zawadi, huduma kama mwenzi wako. Umekuwa ni mtu ambaye unahonga pesa, unatoa zawadi, unamhudumia mchumba kama vile mme wako au mke wako, itakula kwako. Muda wote atachukuliwa na mtu mwingine. Na wachumba wengi ambao wamekuwa wakihudumiwa sana na wale wenzi, wale watu wamekuja kusalitiwa. Ukiona unampa kila kitu yule mtu ambaye hamjaoana, jua utapoteza kila kitu. Cha pili ni kumvumilia na wakati haeleweki na hamjui kama mtaoana. Upo kwenye safari ya maisha ya mapenzi na mtu ambaye hayuko wazi, hayupo clear, lakini unajipa matumaini. Safari yako ya maisha, kumbuka wewe una thamani. Kwa hiyo usivumilie kitu kisichoeleweka, utakuja kuteseka. Cha tatu, kuishi naye kama mwanandoa na wakati hampo kwenye ndoa. Unajimwaga bwa, unajitoa twi, unajiporomosha po. Ndugu yangu, hayo yote ipo siku utakuja kujuta na kusaga meno, kwa sababu unapozidi kupoteza muda wako wa thamani kwa vitu visivyoeleweka, ni kama unacheza kamari au unacheza betting, kitu ambacho baadaye utakuja kulipa gharama kubwa. Unaishi naye na wakati huna uhakika na ndoa. Ndugu yangu, ni kama kutembea porini uko peku. Lakini kitu cha nne, kumgawia tendo la ndoa kama karanga na wakati hana mpango wa kukuoa au hajakuoa. Kumbuka mwili wako una thamani kuliko kitu chochote. Unapojimwaga dwi dwi dwi, baadaye kile kitu ndo kitakuja kukuumiza kwamba umeshachezewa, umeshapoteza shape, umeshapoteza mvuto wako, umeshapoteza thamani yako, maziwa yameshalala, kila kitu hakifai, hakieleweki, umeshachoka. Nataka nikuulize, atakaye kuoa atakukuta kwenye hali gani? Atakaye kuoa atachukua kitu gani? Kitu kipi cha thamani au ambacho kimeshapoteza ubora? Chunga mwili wako, chunga thamani yako, ujitoe kwa mtu atakaye kuoa. Lakini kitu cha tano ni kuweka wazi miradi yako yote. Umekuwa ni mtu ambaye ni unaweka wazi, oh, nina 1 2 3, nafanya 1 2 3, 1 2 3. Ni kweli unaweza umshirikishe, lakini si kila kitu. Kuna wakati utaweza kumpata mchumba feki kwa sababu atakuja kulingana na mali ulizonazo, au mwingine anaweza kukatai kwa sababu hajajua kitu ulichonacho. Kwa hiyo lazima uwe tayari kuwa msiri, hususan wa masuala ya miradi yako kabla ya kuoana na mtu, kwa sababu unaweza ujimwage alafu asije akakuoa, alafu awe ni chanzo cha kuharibu. Kumbuka binadamu hapa duniani hawaeleweki. Mwingine leo unamuona anakuja anacheka, anatabasamu, anajifanya mpenzi, kumbe amekuja kukuchora ili aje avute wezi waje kukuvamia na kukuangamiza. Kwa hiyo kuwa makini. Sita ni kumfanyia kila kitu anachosema. Umekuwa ni mtu ambaye unafanya kila kitu, mara kitanda unatandika, kupika chakula unapika chakula, mara kutoa zawadi unatoa, mara tendo unagawa, mara vitu kibao unafanya, kila anachosema unafanya, unamfungulia biashara, unamwanzishia, unamjengea nyumba, unafanya investment kama vile sasa umefungua miradi hiyo yote. Baadaye utakuja kujuta. Usifanye vitu ambavyo baadaye utakuja kujuta mtu yule anapobadilika. Lakini kitu cha saba ni kumlazimisha au kumfosi ndoa na hajawa tayari. Kumbuka ndoa sio kulazimisha, bali ndoa ni maelewano na mipango na makubaliano kati ya pande mbili. Watu wengi duniani leo wanateseka, wanaumia, wanahangaika kwa sababu walifosi ndoa, kumbe walifosi kwa mtu ambaye hajawa tayari. Leo Badilika rafiki yangu, ndoa haifosiwi, bali lazima uwe tayari kuelewana na mtu. Kama haeleweki, jiengue, jiweke pembeni, jiweke mbali, kwa sababu kadri unavyozidi kupoteza muda ndo kadri hiyo hiyo utakuja kujuta kwa sababu ya kuchelewa kutimiza kusudi la maisha yako. Lakini kitu cha tisa ni kumpa penzi kisha kakuonesha ndugu au kakupeleka kwao au kwenu. Ndugu yangu, mpenzi yeyote ambaye ameenda kwenu eti wamuone, labda ni wazazi au ni ndugu zako, au kwa sababu amekuonesha ndugu zako, ndugu zake, basi unajipa uhakika, unasema oh my God, nimepata ndugu yangu. Kumbuka mwanadamu muda wote anabadilika. Kuna mamilioni ya wanawake wengi na wanaume wengi nimewacoach, walipelekwa nyumbani, wengine hadi kulipiwa mahali, lakini baadaye hakuna kitu kilichokuja kuendelea. Kwa hiyo usipotumia hekima na busara ya kutembea kwa uangalifu, utakuja ujikute unachezewa, unapotezewa muda, unaharibiwa maisha, na mwisho wa mwisho unakuja kuangamia na kukosa mwelekeo hapa duniani. Lakini kitu cha 10 ni kuwashuhudia ndugu au wazazi wake na bado hamjaoana. Ni kuwahudumia wazazi wake na ndugu zake na bado hamjaoana. Sasa unalipa karo rafiki yangu. Sasa imefikia hatua mama mkwe au baba mkwe ambaye hajawa kabisa rasmi, upo tayari kuwajengea nyumba, upo tayari kuwanunulia simu, upo tayari kufanya vitu vya ajabu ajabu vya bei kubwa au vya kujitoa toa. Baadaye utakuja kujuta na kuhangaika unapoachwa na kusalitiwa live, na huku umeshatoa fedha yako. Kitu kitakachokuuma si ule msaada, I mean si kumpoteza yule, bali ile gharama ulioitumia kwa kitu ambacho kimekuja kusaliti maisha yako. Leo badilika, acha kuwekeza sehemu ambako bado hujapata umiliki. Mimi naitwa Apostle. Tuna vitabu vya namna ya kuweza kupata ndoa kirahisi, tuna vitabu vya namna ya kuponya maumivu ya mapenzi kirahisi, tuna vitabu vya kuweza kutembea na mvuto uliopitiliza. Mamilioni na mamilioni ya wanawake na wanaume ambao nimeshauri wamepata matokeo, ndoa zao zimerudi, maisha yao yamerudi, ex zao wamerudi, lakini pia wamepona maumivu kirahisi. Wewe unateseka na nini? Umechoka, hauna ndoa, unaumia, haujui ufanye nini, ufanye maamuzi gani kwenye maisha, ni kitu gani kinachokuchanganya na haujui upate msaada wa mawazo wapi. Mimi ndo kazi yangu na Mungu amenipa neema hiyo ya kukusaidia katika jina la Yesu. Nawapenda sana. I love you so much. Jesus loves you. I love you in Jesus name. Thank you for watching.